And we want to even maintain them here.
Bunge la kaunti ya Tharaka Nithi hatimaye limepitisha bajeti ya kipindi cha matumizi ya mwaka 2025 na vilevile mwaka 2026 baada ya majuma kadhaa ya mvutano uliotishia kutupiliwa mbali kwa bajeti hiyo na vilevile kunyima rasilimali kitengo kilichogatuliwa. Katika hali ya mshangao, bunge lilikutana tena leo na kutimiza makataa kama inavyotakiwa na sheria, na baada ya mkutano usio rasmi na watendaji Jumatatu, vilevile wawakilishi bunge wanne waliruka meli na kuunga mkono wengine katika kuunga serikali na kushirikiana katika kupitisha bajeti hiyo. Wawakilishi wadi 14 dhidi ya 9 walipitisha bajeti hiyo ya shilingi bilioni 6.9, huku gavana Muthomi Njuki akiwa amesifu uhusiano wa kizazi kati ya wa kikazi kati ya mtendaji wa bunge na vilevile unaotegemea kati yao utoaji wa huduma.
Assembly ndio iko na powers ama inaweza badilisha ama inaweza recommend. Na niseme ya kwamba kwa sababu governor mwenyewe alikaa kikao na MCAs jana na wakajadiliana na wakaongea na wakasema ya kwamba ile miradi walikuwa wanataka kubadilisha wamebadilisha, ile walikuwa wanataka iongezwe kama kuna pesa inaongezwa.
Na kwa hivyo nimefurahia sana kuona kwamba asilimia zaidi ya 80 ya mambo ambayo watu wa Chogoria waliitisha yamekuwa included pale kwa ile bajeti, na ndio maana siku ya leo ninasema niko tayari kuendelea kufanya kazi, kufanyia watu wa Chogoria kazi, sababu hii bajeti ina wa represent.
We had issues with the budget because some people were saying that their wards have been sidelined. Others were saying they don't have any allocation. But yesterday, all the members sat down with the governor and they were allowed to adjust their estimates according to the budget that we have, because you cannot budget for what you do not have.
Serikali ya kaunti ya Kirinyaga imesambaza ama